Kuja hapa Mkoko, basi nitumie nafasi hii kuombea angalau tupate hata vikundi viwili katika hii pesa ya halmashauri katika awamu inayokuja, tupate na Mkoko naye katika vikundi vinne tumeshapata kimoja, bado vitatu, basi tupate vikundi tena viwili ambacho kilianza hii ongeza juhudi cha kina mama kipo na pia tupate na hawa vijana wa bodaboda. Ikimpendeza Mungu, basi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye vikao vyetu najua leo umelisikia moja kwa moja ombi langu hilo, basi na hawa naye katika kota inayokuja aweze kupata huo mkopo. Mkopo oye!
Oe.
Simpo wenyewe
Vya kina mama viko viwili. Kuna
juhudi na mshikamano.
na vyote vishasajiliwa.
Kwenye usaili mshikamano mlikuja pale Msata, basi hii tutaingiza awamu ijayo pamoja na sawa.
Nashukuru.
Afisa maendeleo mama ibu ichukue hiyo, maana walikuja kwenye usaili hapa tuingize. Lakini nashukuru mkapata hivyo vikundi. Kwa hiyo maana tutakuwa na vikundi vitano sasa. Sawa? Ila tujitahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nipende kuchukua nafasi hii kwa yote ambayo umetufanyia ndani ya halmashauri kwa ajili ya Mkoko wetu. Mkoko sasa hivi kama unavyoona mtaro wa maji ule umeshafika huko pale kwenye mbuyu pale kwa tumesimama, na kuna tenki pale litawekwa. Na pia nikushukuru kwenye TARURA. TARURA kwenye bajeti 2019-20 kuna bajeti pale ambayo nayo pia umeisimamia na tunasema inakwenda huko Dodoma, ikirudi Mungu akijalia inaweza tukapata ile bajeti ya milioni 145 kwa ajili ya kujenga daraja hapa. Maana kipindi kile cha mwezi wa wanne na watano mvua inaponyesha pale kunakuwa na asili kama ya mafuriko. Kwa kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri, baada ya kumueleza hilo akalipitisha. Maana inaonekana hiyo bajeti ikaja. Maana hata mafuriko yanapotokea aina gani, maana tukipata kama kadaraja pale basi tutakuwa tunapita moja kwa moja. Kwa hivyo tumpashie makofi kidogo mheshimiwa mwenyekiti. Maana kuna milioni 145. Hiyo serikali kuu ikitoa kupitia TARURA, maana itakuja kutengeneza barabara hizo sehemu ambazo korofi na vidaraja daraja. Lakini kikubwa kwa ajili ya kuondoa ule ukorofi pale wa pale kile ule mto unaitwaje pale, unaitwa nini? Kigwama kile pale. Basi tukipata pale uongo. Na katika hilo maanake wametuambia vitu viko viwili. Kuna hilo, alafu baadaye ukishamaliza hiyo sasa bajeti inayokuja kwa ajili ya Mwetemo Mkoko. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, pia hilo nikushukuru sana. Nikushukuru, lakini najua mwenyewe utajua jinsi gani ya kulisemea, lakini hawa ndio wananchi wetu wa Mkoko. Ndio maana nimesema leo Mheshimiwa mwenyekiti kaja kikweli kweli. Na ile neema ndio inataka ifunguke kweli kweli. Na masuala hapa naona kama ilizungumza masuala ya umeme, pia nikushukuru mheshimiwa mwenyekiti, tulifanya ziara na mheshimiwa naibu waziri Subira Mgalu, alikuja na watu wa REA hapa. Bahati nzuri na katika kata yangu ambapo vijiji ambacho hakina umeme kilichobakia ni Mkoko. Kongo Msungula hakina, lakini tayari umeme umeshakwenda, lakini bado kuwasha tu. Kwa hiyo kilichobakia ni Mkoko, pia amekiingiza kwenye swala la REA. Kwa hiyo naye pia mheshimiwa mwenyekiti, kwa kuwa amekupa taarifa ni vizuri nayo ukalichukua ukaendelea kulisukuma kiasi kwamba kijiji kilichokuwa kimebakia tupate umeme, maanake maji ndio kama yale tumeshapata, kilichobakia kikubwa zaidi ni umeme. Mheshimiwa mwenyekiti, hichi kikao si changu, ila tunakiongelea sana kwa furaha hii kwa sababu naona sasa Mkoko neema inafunguliwa. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana. Hao ndio wananchi wa Mkoko.
Mheshimiwa Diwani, leo neema imekuja Mkoko. Wana Mkoko tulikuwa na kero kubwa, tulikuwa kweli kabisa tunasema tunaiagia serikali tuitieni mkurugenzi tuongee naye, sababu tunaishia kwa madiwani au wanafanyia kazi, lakini unavyojua tena watu wanakuwa wazito kuamini anafika kweli haya. Leo umekuja mwenyewe baada ya mkurugenzi, umekuja mwenyekiti wa wilaya. Kwa kweli tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Tatizo kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya majengo ya shule. Majengo ya shule nadhani kwamba wewe umetokea Msata, umeyaona. Huu mwezi wa tatu inategemewa mvua muda wote zinanyesha. Ikifika mwezi wa nne ukisikia kuna ajali pale usishangae, mwenyewe umeyaona. Ukikaa hivi kule unaona yule kule. Sasa tumeomba Mungu na Mungu kama kilio chetu kinapokelewa, kinanukia nukia, hususan ya kuhamisha shule kutoa pale kuipeleka mbele, kwa sababu kikubwa serikali imetuambia hatuwezi kujenga majengo pale kwa sababu pale pabovu, alizia pale mbovu, tukaona tuisogeze pale tuipeleke mbele. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi la wanamkoko, ombi la wanamkoko, madarasa pale yamekwisha kwelikweli, na sisi Tumechelewa ile hali ya mvutano mvutano, na unajua kwamba binadamu kila mtu ana uelewa wake. Tumechelewa mpaka madarasa ndio vile yamepukutika yote. Sasa mheshimiwa, tunaomba kama upo uwezekano kwenye bajeti yenu mtuangalie, mtuanzie hata na madarasa 8, kwa sababu hali halisi unaiona ni kilio kibaya sana. Kwa hiyo ombi tunaomba wa Mkoko, kaa tufikirie sana ukianzia na kimoja kimoja tunazidi kuumia. Tunaomba angalau tuanzie na 4, basi mengine yanaendeleaga pale 4 yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba utusaidie kwa hilo. Hilo ndio kero kubwa, na ikiambatishwa na mengineo kama hayo aliyosema ya wafugaji nini, lakini kikubwa sana darasa, tuanzie na madarasa 8 Mheshimiwa Mwenyekiti. Hilo ndio ombi letu.
Ni mwezeshaji haki jamii kabla sijapata wenyekiti wa tawi, na sasa hivi ni mwenyekiti wa tawi. Hii nilikuwa na tawi ili hapa lote Mkoko mzima, mwenyekiti nilikuwa mimi. Bahati nzuri tumegawa matawi mawili, nikawa tena mwenyekiti wa tawi wa Mbwigu. Lakini hapa nilipo nasema tumekesha vizuri kwa mwenyekiti wewe wa wilaya, kwa sababu tumesatira na kweli tumesatiria mtu. Mimi nasema kweli, kwa sababu hatua aliyefikia, mfano katuletea wilaya nzima tuongee naye. Umeona eh? Sasa na sisi bado nasema tunakuombea dua uendelee na moyo huo. Mimi hapa nilipo ninachosema, na mimi katika msafara wenu wengine nilikuwa nao kwenye vikao mbalimbali, wananitambua kwenye uwezeshaji haki jamii. Ila sasa ninachosema mimi, cha kwanza kabisa, hii risala na isifu imejali wananchi wa Mkoko, kwa sababu nikisema imejali ni kwamba yote ambayo tuliokuwa tumeainisha humu kwenye vitabu vyetu tuje tukuambie, mengine yamo. Unaona? Lakini kuna kipengele kidogo tu ambacho mimi nataka nikizungumzie. Kabla TARURA hawajaanza kazi yoyote ya barabara, naomba mwenyekiti, kipande cha kutoka Mbwigu kwenda kutoka Mkoko kwenda Mbwigu kishughulikiwe mapema kabla ya yote, kwa sababu sisi bado tena kuzalisha, pengine tunaweza tukasema basi, lakini watoto wetu wanasoma nyakati sasa hivi kuzalisha Mbwigu kulingana na hali ya halisi iliyopo kule. Sasa hivi mjamzito kule akiwepo kutoka kule kama mjamzito kumfikisha hapa zahanati kuja kujifungua ni kimbembe. Mara tatu, mara mbili tunawapandisha kwenye boti la Mwarabu, wanakuja hapa kuzaa wakati wa masika. Na watoto nao wakati wa masika kutoka kule mwanafunzi kufika hapa, kwa kusema ukweli, mzazi moyo unaoshika hivi, mwanangu kama tarudi salama nashukuru, sababu ya mabonde kutoka huko Msata kuja kwenye mto. Mvua ikinyesha kule, mwanao yuko shule, wewe unasema kwamba mwanangu atarudije? Sana sana tuacha kazi, tunafuata watoto kuja huko. Lakini tunachokiomba, tunaomba kipande hiki kishughulikiwe ili mradi watoto na wajawazito wapite vizuri bila kujali kuna masika. Hilo ombi langu mwenyekiti, naomba liwe limechukuliwa vizuri na lishughulikiwe haraka. Kipande hiki tu kishughulikiwe. Vingine kutoka hapa Mkoko kwenda Mwetemo, hata kama vikingojewa TARURA mwaka 2020 huko wakafanya kazi yao, sio mbaya. Lakini kipande hiki kiwe bora, kipitike wakati wote. Mimi oni langu kubwa ni hilo. Asante sana mwenyekiti.
Majina.
Jumanne MD Hile.
Anaitwa Huruka Ramadhani, ni mjumbe wa halmashauri. Kero kubwa ni barabara, yaani maendeleo wana Mkoko yanakufa kwa sababu ya barabara hakuna. La kwanza. La pili, kwenye elimu walimu wetu ni wachache mno. Watoto wetu wanajitahidi, lakini walimu ni wachache mno. Kwa hiyo ndugu zangu, wageni wetu mliotufikia, hayo ndo kero langu au dukuduku langu ni hilo.
Nashukuruni sana kutujia, na kwa bahati yangu kidogo na mimi hii ninalisikia niliongelea. Unajua maendeleo kwenye serikali sisi tumegeuka, hata mkubwa anageuka mtoto kwa maendeleo yenu nayafanya. Tunashukuru jitahidi hivi, lakini kila jambo lina mkosi wake. Sikio langu lilisikia mkandarasi walivurunya katika maendeleo yetu ya kutoka huko kujiwa huko katika masuala ya maji.
Na hilo nikaona kusikia uongozi wangu uje na mimi niongelee, maana humu ndio mwenye vipengele vya kuja neno la ukweli na neno la uongo. Naona hiyo. Lakini kama hilo lipo basi lifanyieni muhimu, kwa sababu neno likizungumziwa sisi tunaomba dua Mwenyezi Mungu ajalie tupate, kwa sababu tunaisha mambo ya mamba. Mlipotunuku na sisi tukaona neema hiyo inatujia sisi. Lakini wakati wa kuja kusikia hivyo basi naanza kulia. Naishukuru serikali inatupenda sana wananchi hawa, kama imeshika nafasi ya Mungu. Mungu anatupenda viumbe vyake na nyinyi serikali inapenda wananchi wake. Lakini matatizo kama haya yanatujia, basi na sisi lazima tuyazungumze, kwa sababu kila neno linakwenda na mipango yake. Na ikisha ikifikia hatua hiyo kwa kunielezea, basi na mimi nitaanza kushukuru, kwa sababu nisikae na dukuduku la kusikia neno la watu.
Wa wilaya, kwa majina anaitwa Huruka Mrisho Mkao, ni mwanakijiji wa kijiji hiki, pia ni mwenyekiti wa chama wa tawi. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi sina kubwa sana, lakini kwanza nikushukuru kwa kuweza kutufikia leo pamoja na jopo la wageni wako. Lakini ningependa kujibu kwanza message ya mwenyekiti ya katibu kata wa chama. Maana message ikiandikwa ijibiwe. Lakini sio kujibu tu, na mimi kuandika ya kwangu kwako kama mwenyekiti wa halmashauri kuu ya wilaya. Sisi kama wananchi wa kijiji hiki tuna masikitiko makubwa, mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, hasa kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kijiji chetu hakikutendewa haki ndani ya miaka 4 hii. Ni kweli tulikuwa na mgogoro mkubwa wa shule, lakini viongozi wako wa halmashauri hawakujitokeza mapema kuja kutoa elimu kwa watu wetu. Hatima yake baadaye wote wananchi hapa walikuwa wanagoma kuhamisha shule, lakini tukakaa baadaye kabisa tukaona hapana jamani, tunamkomoa nani? Lakini kikubwa kilikuwa ni elimu kati ya viongozi wa halmashauri ya wilaya na wananchi. Jamaa, hali yetu hii. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, ningekuomba sana tena sana, hii hali hii unavyoiona hii sio kawaida ya watu wa Mkoko, lakini kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi haikutekelezwa ipasavyo ndani ya miaka hii 4, tutazungumza nini? Tujiulize kwa hatua hii inayokuja na kwa hali ya jiografia yetu ya Mkoko, tutazungumza nini kwa watu hao? Mheshimiwa mwenyekiti, ni lazima tuende, kuna wakati halafu tujipange. Sasa tumekubaliana kuhamisha shule. Ombi langu, endapo una bajeti ya kutengeneza wilaya ya Chalinze, lakini Mkoko iweke namba 1. Kwa mtihani tuliokuwa nao ni mzito sana, na sisi ndio watu wa chama, na ukizingatia wewe mwenyewe ni kada wa chama, umetoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nazungumza hayo mheshimiwa mwenyekiti, sio kwa nia mbaya, kwa nia nzuri. Ili chama chetu kiendelee kushika dola ni lazima kitekeleze ilani yake vizuri. Lakini pia kama kinatawala watu ambao uono wao kidogo ni mfinyu, basi viongozi waweze kutoa maelekezo mbalimbali. Ilifika hatua mpaka tuliwachukia, tulimchukia hata mkurugenzi, tukaahidi aje aje, mpaka siku moja akaja mama mkuu wa wilaya, nafikiri ndio yeye akaleta mwanga kupelekea kikao hiki, kwa sababu alipokuja mkuu wa wilaya ziara yake tukalitoa hilo. Mkuu wa wilaya akatoa maagizo na akasema nitapita kila kona ili kuweza kuhimiza hili. Kwa nini shule ikwame bila sababu? Kwa nini miradi izuiliwe eti kwa sababu ya udongo mbovu? Lakini mheshimiwa mwenyekiti mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya, ningependa kutoa ushauri mmoja. Mnapokaa kwenye full council na kupanga bajeti zenu, mainjinia wapo, waainishe kila eneo linahitaji kujengwaje. Haiwezekani mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, kwako nimefika Magurumatari, ardhi ya Magurumatari na hapa ni tofauti. Huwezi kutenga bajeti sawa darasa la Magurumatari na la Mkoko au na Changaliko au na Mbwewe. Inategemea mainjinia kazi yao ni kuainisha ardhi zilizopo.
Na hiyo ndio inaleta athari kubwa, kwa sababu serikali inapanga fungu moja, kama ni milioni 3 basi milioni 3 wilaya nzima. Haiwezekani. Utakuta ardhi ya Mkoko ina changamoto nyingine, utakuta ardhi ya Pongwe Msungula ina changamoto nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, nisiweze kufilisi mawazo ya wenzangu, lakini mimi ningependa kutoa ushauri hilo, lakini ningekuomba na kukusitiza sana, kama wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri hii na umetoka ndani ya chama chetu na ni kada wa chama chetu, nataka sasa, ningeomba tutekeleze ilani yetu ipasavyo. Kama ni kuhamisha shule, basi haraka iwezekanavyo, na sisi tutakaa tayari, tutashawishi wananchi, tutashirikiana kwa pamoja ili tujenge shule yetu, tuendelee na maendeleo mengine. Ikaingizwa kwenye mpango wa halmashauri kuu ya wilaya wakati ule ya Bagamoyo, lakini kila bajeti zinazokuja basi zinakuja robo. Ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kazia Mkoko bado yuko nyuma. Jengo la zahanati kama ulivyoliona, barabara kama ulivyoiona, tunashukuru maji mmetuletea, nayo pia kwanza yamesimama kidogo, lakini tunaomba sana ili tuhakikishe kwamba tunakwenda pamoja na sisi tupate haki kama wana wa Chalinze. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimemaliza.
Jina naitwa Shabani Saidi Pepei. Nashukuru kupata nafasi hii ndugu mheshimiwa. Lakini mimi langu ambayo naizungumzia ni kutokana na haki za jamii au za watu kutokuwa na maendeleo ndani ya kijiji cha Mkoko. Nadhani kumbukumbu yangu serikali ilituambia kwamba mahesabu ya kijiji ya mapato na matumizi yasomwe kwa muda husika wa miezi 3 na taarifa ziende. Lakini sasa nashangaa kwamba ndani ya kijiji chetu cha Mkoko mapato na matumizi hakujasomewa na miezi imeshapelea, na majibu ya kutueleza kwamba jamani kuna sababu 1 2 3 hatukuambiwa sisi wananchi. Hapana, si mwenyekiti wa kitongoji, wananchi. Kwa hiyo sasa hii nimeona nilitoe kwa sababu ni changamoto, ni haki zetu, ni haki yetu. Kwa hiyo sasa nataka kuuliza, hii kutokuwepo kusomewa, hizi pesa zimekuwepo nyingi sana au zimekuwepo ndogo sana? Maana hatuelewi. Kwa hiyo sasa nimelitoa ili kwa kuwa sisi wote ni baba moja mama moja. Kwa hiyo kama ni wananchi tumeshindwa, ili viongozi tumekuja tukumbushane, kwa sababu hizi ni haki za jamii na ni maendeleo ya kijiji. Kutosomewa mapato na matumizi sababu yake nini?
Kuhamisha shule, mtakuwa mmewatendea haki watoto na pia mnaitendea haki sera yetu ya elimu, kwa sababu watoto tunawahudumia kutokana na utekelezaji wa ile sera ambayo imepangwa na watekelezaji ni sisi. Na nianze swala la walimu. Ni kweli kuna changamoto kubwa sana ya walimu, na sio kwa kijiji cha Mkoko tu, na sio kwa kata ya Msata tu, ni kwa halmashauri nzima. Naomba tu nitoe hizi takwimu kiwilaya. Halmashauri ya Chalinze tuna upungufu wa walimu 482. 482. Nikija kwenye kata ya Msata, kata ya Msata peke yake inahitaji walimu 42. Yaani ndio upungufu kwenye hizi shule. Kihangaiko ina Kibadago ina upungufu wa walimu 9, Kihangaiko walimu 4, Madesa 4, Mazizi 4, Mkoko 5, Msata 11, Pongwe Msungura walimu 5. Na kiwilaya pia tuna shule 32 zenye walimu chini ya walimu 4 kama ilivyo Mkoko. Na ndio maana hata wale wajumbe mliokuwa mnaotuma ofisini, sidhani kama kuna mtu nilishawahi kumjibu vibaya. Nilikuwa tunawapa zile takwimu, nawaambia jamani, tunalifahamu sana swala la Mkoko. Na Mkoko mwalimu mkuu atakuwa shahidi, mratibu, si mara moja wala mara mbili, labda tu kuna wengine hatujawahi kuonana. Nimeshakuja mara nyingi sana. Hata hilo eneo mtu wa kwanza kuja kulikagua nilikuwa mimi afisa elimu pamoja na kamati tukiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri. Tumerudi ofisini tukaanza mipango ya kupanga budget kwa ajili ya kujenga shule. Mheshimiwa diwani wa kata na mheshimiwa wa halmashauri na wengine watakuwa wanafahamu. Mwaka juzi tulipanga, mwaka jana tumepanga na hela zilishapitishwa. Lakini mimi kama afisa elimu hivi nilivyosimama siwezi kubadilisha maamuzi ya vikao. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri mridhie tena, kwa sababu ni swala ambalo lilishakubalika likafika mpaka kwenye serikali. Sasa mimi kama mimi nisingeweza kuamua nikasaini hela zikaja Mkoko. Kwa hiyo naomba tu niwapongeze kwa huo uamuzi wa kuhamisha. Swala la walimu kwa sasa hivi tuna Tuna changamoto pia. Sisi kama sisi walimu wakishatolewa na TAMISEMI hatuwapangi sisi kwenye vituo, kwenye zile shule. Wanakuja tayari wameshapangiwa wapi? Huko huko TAMISEMI. Kwa hiyo unaweza ukaona una walimu upungufu 4, lakini wao TAMISEMI hawaangalii hapa kwenye 4, wanaangalia kwenye 10 na. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mbona shule ina walimu 20, kwa nini amepelekwa mwalimu? Vigezo vinavyotumika ni hivi. Lakini halmashauri kama halmashauri tayari tumeshazibaini hizo shule na tumeshajiwekea mkakati. Nadhani mpaka barua ya mwisho mwalimu nilikwambia kwamba tutakapopata fedha tutaleta mwalimu. Bahati nzuri kuna mwalimu mmoja aliomba kuhama, tumemleta. Yaani ni kitu ambacho tunatambua tatizo la Mkoko. Kwa hiyo tatizo linafahamika na waahidi tutakapopata pesa. Hata na mwenyekiti tumeshajadili sana na tumeshaainisha tuna walimu hao shule 42, lakini kwa kata ya Msata Mkoko imekuwa ni kilio cha muda mrefu. Tutawaletea walimu tutakapopata fedha za uhamisho, kwa sababu shida sasa hivi ukishamhamisha mwalimu hawezi kuondoka, na walishaambiwa usiondoke bila kufanya nini? Kulipwa. Na tulikuwa na changamoto ya fedha, nadhani kwa miezi inayofuata tunaweza tukapata neema. Swala la ujenzi, kwa kuwa tumeshakubaliana shule ihame, naomba tu tuwaahidi tutaenda kuliweka sawa. Na nilikuwa naongea na msimamizi wangu wa majengo, kwa sababu mimi ni afisa elimu, ni msimamizi wa jumla, lakini yeye nimemweka kwamba kokote linakojengwa jengo au kwenye maombi ya majengo lazima niambatane naye ili aweze kuwa anafahamu kwamba kuanzia mzizi mpaka mwisho tunakofikia. Kwa hiyo msiponiona mimi msije mkasema kwamba kwa nini afisa elimu haonekani. Afisa elimu mwakilishi wa majengo nimeongozana naye. Na yeye nadhani alishakuja Mkoko mara ngapi? Nishamtuma mara tatu, nishamtuma alishakuja Mkoko kukagua. Yaani sisi tukishasikia tu lazima tufanye nini? Tufike. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifahamu, hatujawatelekeza. Niwaombe tu mwongozo wetu wa elimu bure au elimu bila malipo unajieleza wazi kwamba uendeshaji wa shule ni ushirikiano wa serikali na kijiji. Nadhani inafahamika. Na afisa elimu kata mwongozo anao, mwalimu mkuu mwongozo anao. Pakisha kubaliwa, pakisha pimwa, basi tunaomba mwalimu mkuu na mratibu muwaelekeze sasa mwongozo wetu wa elimu bure kwa kushirikiana na kamati ya shule. Unasema mwananchi anatakiwa afanye nini na serikali ifanye nini. Sio kama tunaelewana. Kwa sababu kwenye ujenzi kuna nguvu za wananchi na kiasi kidogo cha fedha kutoka wapi? Serikalini. Na ndio maana mnasema kwamba kwa nini kule kuwe sawa na huku. Ni mwongozo kwamba wananchi wafanye nini na serikali inaenda kumalizia katika eneo gani. Kwa hiyo naomba la walimu tumeahidi tutaleta tutakapopata fedha za uhamisho, tutachomoa popote hata kama kuna uhaba wa walimu. Kwa sababu unaweza kukuta pana walimu 20 lakini anahitaji walimu 40. Lakini kwa sababu kuna la kwanza mpaka la saba, tutachomoa tu popote tutaleta mwalimu. Swala la majengo tunaomba tu mkishakamilisha mchakato, kuna maelekezo tumeshawapatia, ukishakamilika tu. Na nilikuwa nateta na kijana wangu hapa, kuna mpango ambao tayari nimeshamuelekeza kwamba ikitokea tuweze kutekeleza. Kwa hiyo mwenyekiti, sio kwamba tumewatelekeza, tulishakuja sana Mkoko, sema bahati mbaya labda hatujawahi kuonana, ila ukienda kwenye vitabu utakuta. Nashukuru.
Vitu viwili ama vitatu. Kwanza kuna wafugaji ambao ni vamizi, kwa maana si wafugaji ambao wako kwenye kijiji. Katika kuwadhibiti hawa inakuwa ni shida kidogo. Sana sana ni kuwatumia wenye viti wa vitongoji na serikali ya kijiji. Hizi sehemu mbili ndizo ambazo zinaweza zikaleta udhibiti katika hawa, kwa sababu wao ndio ambao wanajua mipaka ya maeneo yao na wafugaji ambao tayari wako kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hili hapa liko ndani ya halmashauri ya kijiji pamoja na wenye viti wa kijiji. Lakini la pili ni serikali ya kijiji kuunda kamati ya maridhiano kati ya wafugaji na wakulima, lakini wafugaji wale ambao ni wenyeji, wafugaji ambao ni wazawa. Kwa hiyo ikiundwa ile kamati ya maridhiano, ina maana kinachofanyika, shamba linapovamiwa na mifugo, Ile kamati ya maridhiano ndiyo ambayo inaenda kuangalia lile shamba wakishirikiana na afisa kilimo. Kama afisa kilimo wa kijiji yupo, kama hayupo afisa kilimo wa kata anahusika. Wanaenda wanaangalia shamba linafanyiwa tathmini, wanaelewana na yule ambaye ameharibiwa shamba analipwa. Ama ikishindikana katika ngazi hiyo, afisa kilimo anamwandikia tathmini afisa mtendaji wa kijiji, basi linaenda kwenye vyombo vya sheria. Nafikiri hilo liko katika aina hiyo. Lakini lingine ambalo linaweza likapunguza angalau uvamizi wa mifugo kwenye mashamba ni kuwe na mpango bora wa matumizi ya ardhi, kwamba kuwe na sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya wakulima, kwamba ili eneo wakulima ndio ambalo wanalima, lakini kuwe na eneo lingine ambalo linahusika kwa ajili ya wafugaji, kwa maana mfugaji anapopitisha mifugo yake kwenda kwenye eneo lingine, ijulikane kabisa kwamba amevunja sheria na hatua za kisheria lazima zichukuliwe. Hilo ni kwa upande wa mifugo kuvamia mashamba. Lakini kwenye eneo la kukosa mtaalamu wa kilimo kwenye kijiji, ni kweli hatuna mtaalamu wa kilimo kwenye kijiji cha Mkoko, lakini kwa sasa tunamtumia afisa kilimo wa kata. Afisa kilimo wa kata ndiye ambaye anashughulika na kijiji cha Mkoko. Lakini kwa ujumla halmashauri tuna upungufu wa maafisa kilimo wa vijiji takribani 28. Kwa hiyo pindi tu ambapo tunapata ajira mpya au kuna afisa kilimo anahamia kwenye halmashauri yetu, moja kwa moja tutaliangalia sana eneo la Mkoko. Kwa hiyo tunaweza tukamleta Mkoko.
Kwanza nikiri labda ndo nalipokea hilo la mgogoro hapa kwenye kikao hichi. Kwa hiyo ningeomba serikali ya kijiji, aidha mwenyekiti atuandikie, aandae taarifa hiyo, alafu atuletee ili tuanze kulifuatilia. Na uhakika ofisini kwangu sidhani kama na huo mgogoro, na nimeusikia ni mgogoro wa mwekezaji kati ya kijiji cha Mihuga na kijiji cha Mkoko. Sasa sijui ni kwenye mpaka kule au ni yani sijaujua vizuri. Kwa hiyo swala la mgogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri nikaujua, nikafika kwenye eneo, nikahusiana na watu wa Mihuga pamoja na Mkoko, alafu tukajaribu kuangalia namna ya kulitatua. Nafikiri.
Abdalla Sadi.
Abdalla Sadi yeye amepata ardhi wapi?
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti nisimame kidogo nitoe maelezo kwa kifupi.
Kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi hii. Mgogoro huo upo, lakini mwekezaji huyo sisi sio wetu, isipokuwa jiografia yetu inavyoonyesha watu wa kijiji hiki wanalima ng'ambo kule, ambao wana maeneo yao ya zamani ya mashamba yao. Kwa maana yake
Ng'ambo kijiji hiki, kijiji kingine.
kingine cha Mihuga wanalima kule. Wenzetu watu wa Mihuga wako mbali na lile eneo. Kwa hiyo sisi tangu zamani jiografia yetu inaonyesha kwamba tunayatumia yale maeneo. Sasa wale walipomwekeza yule mtu, maana yake wamewekeza kwenye maeneo ya watu wetu. Huo ndio msingi hasa wa mgogoro huu. Kwa sasa yule Abdalla Sadi anachofanya, kwa sababu yeye amepewa na kijiji cha Mihuga, sasa anadhulumu watu wetu wanaoishi hapa, wanaolima pale. Na Mtanzania yote ana haki ya kulima kokote, mradi afuate taratibu za sheria. Kwa hiyo watu wetu wana mashamba yao kule ng'ambo ya mto tangu siku.
Januari Machi, kwa sababu bado haijafika mkutano wake, sababu utafanyika mwezi wa 4.
Kwa hiyo huu mkutano tayari umeshaandaliwa, kamati zote zimeshakaa. Ndani ya wiki hii utasoma